Wanafunzi 100 kutoka familia zisizoweza kujimudu katika shule ya upili ya wasichana ya Osen watanufaika na ufadhili wa masomo wa jumla shilingi 805,000 kutoka kwa wahisani. Fedha hizo zilizochangishwa wakati wa matembezi ya kuadhimisha sikukuu ya Pasaka zinanuiwa kuwasaidia wanafunzi kutoka familia maskini pamoja na wale walioathiriwa na mashambulizi ya majangili pamoja na mayatima. Akiongea wakati wa hafla kuchangisha fedha hizo, mwalimu mkuu wa shule hiyo alitoa wito kwa wahisani zaidi kujitokeza ili kuwezesha wanafunzi hao kukamilisha masomo yao. Kwa upande wake, naibu kamishna wa kaunti ya Baringo Kaskazini Malak Namai alihimiza jamii pia kumsaidia mtoto wa kiume.
Tumekusanya pesa hizi, tunajua ya kwamba hazitatosha, lakini tunatarajia kufikia mwishoni mwa mwaka tutakuwa tumeweza kuwalipia. Pia hao watajikaza, nasi tutajikaza pia kama shule.
We really feel bad when we see some students that are not able to raise fees or those students who miss their schools because they don't have enough money to facilitate their academics.
Kwa hivyo haja yetu kubwa ni watoto wote waende shule, watoto wavulana waende shule, waache mambo ya culture ya kufanya mambo ya banditry na ile mambo ya kienyeji ambayo haiwasaidii kimaisha.
Ufadhili wa shilingi 85,000 na sio 85 na sio 800,000 kama tulivyosema awali, kunradhi. Tukisonga mbele, serikali ya kitaifa kupitia kamati ya ushirikiano wa kiufundi.